Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni mchungaji na mwalimu Dismas Herman. Somo ni nafasi ya maombi katika kuamua na kugeuza mambo ya hatima yako. Nafasi ya maombi katika kuamua na kugeuza mambo ya hatima yako. Natambua kwenye maisha huwa kuna nafasi za vitu vingi sana kwenye maisha. Kuna nafasi za matokeo mbalimbali, kuwa na vitu fulani ambavyo vinahusika na vimeungwa moja kwa moja kwenye maisha yetu au kwenye hatima zetu, au vimeungwa kabisa kwenye sehemu ya hatima yetu. Lakini nataka ni kuonyesha nafasi moja ya muhimu sana ambayo inahusika kuamua, sio tu kuamua, inaamua, lakini pia namba mbili pamoja inahusika pia na kugeuza. Kitabu cha Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza hadi wa 5. Isaya 38 mstari wa kwanza hadi wa 5, maandiko yanasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua, maana yake aliumwa, akawa katika hatari ya kufa, akawa yuko mahututi. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme Hezekia akamwambia, Bwana Mungu asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Huyu ni nabii ametumwa, sio kwamba nabii anajitungia, ni Mungu amemtuma kwamba nenda kwa mfalme Hezekia, mwambie atengeneze, kama ni wosia aandike, kama ni mambo ya kupangilia mirathi yote aweke wasimamizi wa mirathi, kwa sababu atakufa wala hatapona. Ni mimi Mungu nimesema. Mstari wa pili, basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana. Hezekia hakuanza kusema hamna, mimi ni mfalme. Swala la kufa kama ni Mungu amesema lazima ufe, lazima tu uondoke. Hezekia akagundua akasema, hey, Mungu amesema, na amegundua kabisa ni Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake nabii, akasema hapa nimekwisha. Maandiko anasema hakuanza kulia, hakuanza kuita ndugu, hakuchukua kalamu ya bluu ili kuanza kuandika wosia. No, akajigeuza ukutani pale pale, akaanza kuomba, anamlingana Bwana, akaanza kuomba, anasema Mungu nikumbuke. Angalia maombi aliyoomba mstari wa 3, akasema, e Bwana kumbuka na kusihi haya. E Bwana kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamujia kusema, Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, sijaona hela yako, sijaona cheo chako, sijaona namna ambavyo ndugu zako wanalia kwamba imepoteza ndugu, bali nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Jaribu kujiuliza, Hezekia Mungu anamtokea anamwambia unakufa, andika wosia mapema, hakika fanya haraka haraka utakufa. Lakini Hezekia akagundua akasema, pamoja na kwamba ni mfalme, pamoja na kwamba naonekana nina ushawishi, pamoja na kwamba naonekana nchi iko pamoja nami, nitakufa. Maandiko anasema Hezekia hakuanza kujiuliza nifanyeje fanyeje. Maandiko anasema akageuka pale pale ukutani, akaanza kuomba, anamlingana Mungu, akaanza kuomba, anaomba katayala mosha, anaomba, anamlilia Mungu. Pamoja na kwamba kile kifo kilikuwa kimewekwa na Mungu, Mungu akasema kuanzia sasa hivi nakutuma nabii wewe huyo huyo ambaye nilikuwa nimekutuma mwambie kwamba atakufa, nenda ukamwambie hatakufa, na ninaiongeza miaka yake na mpa miaka mingine 15 ya bonus. Nini alichokitumia Hezekia? Alitumia nafasi ya maombi katika kuamua na kugeuza mambo ya maisha yake. Nini ambacho tunakiona pia hapa ni kwamba hata kama umetenda mema kama Hezekia, kwa sababu Hezekia wakati anaomba alisema nimekwenda mbele zako, nimekuwa na moyo mkamilifu, nimetenda yaliyo mema machoni pako. Unaweza kuwa umetenda mema mazuri na namna gani, utakufa usipoomba. Likija swala la kufa na Mungu akiamua ufe, unaondoka kabisa. Hapa ndipo ambapo naona mama mmoja unapitia changamoto kwenye ndoa. Ukiamua kutumia nafasi ya maombi pamoja na uwepo wa changamoto unazozipitia kwenye ndoa, unaweza ukamlingana Bwana, ukajifungia, ukaomba, ukamtafuta Mungu. Mungu akageuza mambo. Haijalishi hatima ya ndoa yako ilikuwa ni kwenye taraka, kuachana, magomvi, mateso. Ukiamua kumlingana Mungu kama alivyofanya Hezekia, Mungu ni yule yule, atafanya kitu kitakachoamua ndoa yako. Yamkini unapitia pia na wewe mambo ya kiuchumi huku na huku, kwenye familia ni ugomvi, biashara haziendi, masomo hayaendi, maisha yako, mambo ya kimahusiano hayajakaa vizuri. Tumia nafasi ya maombi kumlingana Bwana. Tafuta siku ujigeuze, mtafute Mungu, unene hata kwa lugha kata ya labosha, uombe, unene kwa lugha, uombe. Una siku zako kadhaa, umtafute Mungu. Mungu aliyegeuza kifo cha Hezekia Akasababisha miaka 15 mingine kaongezeka. Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10, maandiko yanasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Mstari wa 10, huyo Yabesi akamlingana Bwana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, na ungenilinda na uovu, ili isiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia yale aliyoyaomba. Huyu Yabesi ni mtu ambaye alizaliwa kwenye historia za huzuni na background zake hazikuwa nzuri, historia yake haikuwa nzuri, mambo ya ukoo wake hayakuwa mazuri, lakini pia jina alilokuwa amepewa lilikuwa linaamua hatima yake kwamba hatima yake lazima iwe ya huzuni. Lakini Yabesi akawa mjanja, akagundua akasema, hey, jina langu lenyewe ni huzuni, jina langu lenyewe ni shida, jina langu lenyewe ni matatizo, na maisha nayoyapitia kweli ni ya mateso. Cha kufanya nini? Akaamua kumtafuta Mungu Yabesi, akaamua kutumia nafasi pekee ya maombi, akisema kwamba ingawa sina mengine, ila ninaweza kuomba. Yamkini unapitia maumivu makubwa kwenye mahusiano, kwenye ndoa, unapitia maumivu makubwa na nyakati ngumu kwenye maisha. Usianze kuhangaika na vile vingine, tumia nafasi ya maombi uamue hatima yako. Usikubali mambo yakaendelea kufa, usikubali mambo yakaendelea kuelekea kufa, kuendelea kuwa mahututi. Tumia nafasi ya maombi katika kuamua hatima yako, na hakika utakapoanza kuomba kwa habari ya hatima yako, unamwamini Mungu, unaomba kwa habari ya maisha yako kwamba Mungu, ingawa hii hali inaendelea kwenye maisha yangu, lakini nakataa kubaki hivi, nakataa kuishia hapa. Mungu, geuza maisha yangu, na kuhakikishia Mungu aliyegeuza hali ya Hezekia akamwongezea muda wa kuishi na akampa heshima Yabesi, atakupa na wewe pia nafasi ya kuishi na atasababisha mambo yageuke, na hatima yako haitakuwa ya kilio, na mambo ya maisha yako hayatakuwa magumu, hayatakuwa ya machozi. Tumia nafasi ya maombi siku zote kugeuza mambo ya maisha yako. Unapopitia mambo ambayo hayaeleweki kwenye maisha, tumia maombi. Anza kuomba, mlingane Mungu. Yamkini una hela, una ushawishi, una ndugu, una chochote kile cha kusaidia. Tumia nafasi ya maombi. Mungu akubariki sana. Tumia nafasi ya maombi katika kuamua na kugeuza mambo ya hatima yako. Mungu akubariki sana. Ni mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwalimu Dismas Herman. Amen. Ubarikiwe.